Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu, na baadhi ya taarifa tunazozifuatilia ni kuhusiana na baadhi ya Wakenya ambao walishiriki kwenye maandamano siku hii ya leo na bado wanaendelea kuzuiliwa, ila tunaarifiwa kwamba kuna baadhi katika vituo vya polisi wameanza kuachiliwa. Hivi sasa tunajiunga na rais wa shirika la wanasheria ama chama cha wanasheria hapa nchini, Faith Odhiambo, kwa njia ya simu, ambaye yuko katikati mwa jiji la Nairobi na arifiwa yuko katika kituo cha Central pale. Labda Faith, kutuarifu haraka haraka tu, Wakenya wameanza kuachiliwa ama kuna vituo ambavyo bado kuna wale ambao waandamanaji bado wanazuiliwa?
Katika Kilimani Police Station kuna Wakenya wenye wameachiliwa, lakini hapa Kamukunji Boniface Mwangi bado amezuiliwa hapo na Wakenya wengine. Central Police Station pia wameweza kutoa wachache, lakini wengine bado wanazuiliwa hapa. Sisi kama chama cha mawakili tunasimama imara nao na tunangojea hapa Central Police Station. Wengine wamesimama pale Kamukunji wakingojea kusaidia Wakenya.
Ambao wako katika vituo hivi ili kuhakikisha kwamba waandamanaji ambao wanaendelea kuzuiliwa katika vituo ambavyo wamesema bado wanazuiliwa wanasaidia kuona kwamba wanaachiliwa huru.
Tumeongea na OCS kama hapa Central Police Station, amesema tungojee, ataona vile atatatua hizi shida na kuona vile atatoa wengine, lakini huko Kamukunji bado kuna shida.
Kwa hiyo labda iwapo hawatoachiliwa, ina maana kwamba huenda wakafikishwa kotini kesho.
Kweli ya, na sisi kama chama cha mawakili tutakuwa nao huko kotini kesho. Nafurahia kuona kwamba KMJ wamesema watarudi kotini ingawa virtual. Hiyo itasaidia sana kuhakikisha Wakenya watolewe.
Mwisho kabisa, Faith, wewe ni wakili, labda kwa muktadha wako, kwa maoni yako, yani maandamano ya leo unaochukulia kwa uzito gani?
Naona hii maandamano ni muhimu kwa wana wa Kenya na Wakenya wanafaa kukubaliwa kuandamana ingawa wajaribu mali, wanafaa kuachiliwa waweze kueleza maoni zao. Sisi kitu imetukasirisha sana ni kwamba tulikuja hapa Central Police Station kuongea hata na OCS, na shida tulipata ni watu walipigwa na tear gas. Pia mimi mwenyewe na hata mmoja wa council members wangu alipigwa na kaumia na amepelekwa hospitali.
Asante sana. Harakati hizo basi haziji.